Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Habari njema kwa kazi wa Dar es Salaam, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12, Dr. Mkwamba atakuwepo Dar es Salaam, atafikia Euromax Hotel. Wote mnakaribishwa. Habari Leo katika ukurasa wake mbele Jumapili leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia haimiza umoja wana EAC, marais wataka juhudi kukabili migogoro, Ruto asisitiza amani, utawala bora. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biashara ya Tanzania China yafikia trilioni 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko ataka waajiri wajali utu ubunifu kazini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Walimu 800 kuajiriwa msingi Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. TMA yatoa angalizo mvua kubwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wenye viti mitaa waapa waonyo utozaji mihuri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Mpango Ndungulile alikuwa kiongozi mwenye nidhamu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fursa zinavyopasua kichwa marais EAC. Ndugu ya Rais Samia Suluhu Hassan imesema tuna kila sababu ya kuona fahari kwa hatua hii, lakini tunapaswa kujiuliza kama chumi zetu zinafaidika vya kutosha na fursa zilizopo ndani ya ukanda wetu. Hayo ni mambo tunayotakiwa kuyazungumza ndani ya jumuiya na kuweka mikakati ili tuweze kufaidika vyema. William Ruto, rais wa Kenya, amesema katika kipindi changu nitatoa kipaumbele katika kuboresha maisha ya wananchi wetu. Tutajikita katika kuongoza ushindani wa uzalishaji wa bidhaa zilizoongezwa thamani, kukuza biashara na mipaka, kuongeza uwekezaji. Prosper Bazombanza, makamu wa rais wa Burundi, amesema ni hatua muhimu sana kutaka tukue, isiyo kukua tu kwa kimo, bali pia kwa ufanisi, kwa kuzingatia kauli mbiu yetu ya kuimarisha biashara, maendeleo endelevu, amani na usalama. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika hofu wafanyabiashara kupoteza mizigo yao ghorofa la Kariakoo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Miaka 41 ya mapambano ya ukimwi, kasi yazidi kupungua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ATCL yarejea anga la Afrika Kusini baada ya siku 1880. Habari katika ukurasa wa 5. Kinachoathiri utimamu wa afya ya akili kwa watoto, habari katika ukurasa wa 12. Chadema yaweka kiporo hoja matokeo ya uchaguzi wa mitaa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo ya tarehe mosi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika ripoti maalum, tahadhari wanaokatisha hedhi kwa kutumia dawa wako hatarini kupata saratani na utasa, watoa sababu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika manusura jengo Kariakoo asimulia masahibu aliyopata. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chauma wala ubwabwa kisa ushindi katika kiti kimoja wenyekiti wa mitaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Ruto apokea kijiti wenyekiti EAC, ataja vipaumbele 6. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gharama matibabu kwa magonjwa yasiyoambukiza sasa pasua kichwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Arsenal kutosajili Januari. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club Simba za kuepana Algeria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi, serikali imedhamiria kwa dhati kukuza elimu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Aweka mawe ya msingi skuli 4 za ghorofa. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto Museveni kusuluhisha Somalia Ethiopia. Habari katika ukurasa wa 9. Othman awafariji walioathirika na upepo Mgogoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya, Mhandisi Zena. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango Ndugulile alikuwa kiongozi mwenye nidhamu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Habari picha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir kabla ya kuanza kwa mkutano wa kawaida wa 24 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana. Pata nakala yako gazeti Zanzibar Leo usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Rais Dr. Samia atoa ahadi kuhusu utashi wa kisiasa kwamba hautapewa nafasi kusambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Apongeza viongozi kusimama imara katika kulinda jumuiya kwa kipindi cha miaka 25. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika TMA yatabiri mikoa 11 kupata mvua kubwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetabiri kunyesha mvua kubwa katika siku mbili kuanzia jana na leo katika mikoa 11 katika kanda tofauti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbinu sahihi ya kumlea mtoto wa miaka 5, habari katika ukurasa wa 11. Wapinzani walivyosoma namba uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 9. Mongela dokeza vijana walivyohusika ushindi CCM, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Majaliwa, biashara Tanzania China yafikia dola bilioni 8.78, habari katika ukurasa wa 3. Abdullah eleza faida za ujenzi wa maghorofa ya shule 4, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika acha wauane, Liverpool dhidi ya Man City leo Jumapili saa 1 kamili usiku uwanja wa Anfield. Mashabiki 61,000 kushuhudia mchezo huo. Salah na mchango wa mabao 17 katika mechi 21 ilizocheza dhidi ya Man City. Haaland amecheza mechi 6, amefunga mabao 3 dhidi ya Liverpool. Palmer ana mabao 7 na asisti 5 katika ligi. Son mechi 6 za ligi dhidi ya Fulham ameshinda 4, sare 1 na kipigo kimoja. Hii leo ni Chelsea dhidi ya Aston Villa saa 10:30 jioni. Man United na Everton ni saa 10:30 jioni. Tottenham na Fulham ni saa 10:30 jioni. Hii ni ligi ya Uingereza. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mavambo ngoma picha limeanza, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maajabu ya Yanga, MC Alger dhidi ya Yanga, mchezo unaopigwa Disemba 7 mwaka 2024 saa 1 kamili usiku, uwanja wa Ali La Ponte, Algeria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Starter pili aliyopelekea wachezaji wenzake mademo, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumapili ni Dodoma Jiji dhidi ya Azam, mchezo unapigwa saa 3 usiku Jamhuri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga.
Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12, Dr. Mkwamba atakuwepo Dar es Salaam, atafikia Euromax Hotel. Wote mnakaribishwa.